Cha kwanza, neno la hekima. Tusome kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 10. Neno la hekima, Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 10, aliyepaona aseme. Neno la hekima ni usemi au ni namna ya kusema kitu chochote, namna ya kusema kitu chochote au usemi unaotamkwa kupitia utendaji wa Roho Mtakatifu huleta ufunuo wa neno la Mungu na hekima ya Roho Mtakatifu kwa tukio maalum au tatizo lililopo. Ni usemi au neno unaloweza kutamka. Ni usemi au neno unaloweza kutamka. Sema, ninaloweza kutamka. Ninaloweza kutamka kupitia utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu, na linakuja maalum kwa ajili ya tukio lililopo au maalum kwa ajili ya tatizo lililopo ili kuweza kulitatua. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa neno la hekima mara nyingi linatumika kwenye familia, linatumika kwenye jamii, linatumika kwenye kanisa, linatumika kwenye mikutano, linaitwa neno la hekima. Watu wanaweza kuzungumza hekima za dunia, lakini hekima ambayo ni karama lazima iwe na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na ikitokea hiyo hekima haiwezi kushindana na hekima zingine zote. Mwambie mwenzako, maneno yako yanashindana na watu wangapi? Yaani hata katoto kadogo kanakubishia. Hako katoto kanakokubishia kana karama yamkini ya kipepo ndani yake. Yaani kuna ufunuo wa kipepo ndani yake. Kwa sababu kuna ufunuo huo wa kipepo ndani yake, unaweza ukabishana na wewe au ukakusapoti. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu wa neno la hekima linalokuja ndani yako kwa ajili ya kusolve problem. Kuna mtu matatizo yake mwenyewe anashindwa kusolve na ya wengine hataweza. Anachokosea huyu, kilichopungua ni neno la nini? La hekima. Kuna mtu kuanzisha migogoro ndio ameokoka huyu mtu, sisemi na mtu ambaye hajaokoka, ameokoka. Lakini yeye alipokaa lazima, wanasemaga Waswahili, alitifue. Hawezi kuongea kitu ambacho kitawapa watu kusema afadhali ameongea neno hili. Jamani, si tuna watu kama hao kwenye jamii? Akiongea neno mnaona akiongea fulani ana kitu kinaitwa karama ya neno la. Sasa kuna bahati mbaya kiongozi wa taasisi ukakosa neno la hekima, nakwambia kuna hatari kwenye hiyo taasisi. Kiongozi wa kanisa ukakosa neno la hekima, kuna hatari kwenye hiyo taasisi. Kiongozi wa praise team ukakosa neno la hekima, kuna hatari kwenye hiyo praise. Kwa nini migongano inakuwepo? Neno la hekima limekosekana. Asubuhi ya leo natamani kila mmoja uwe na kiu ya kupata neno la hekima. Unapoongea watu wajue mtu ameongea. Sio tu mtu ameongea, ni Roho wa Bwana yuko ndani yako. Hata wasipojua, ila watapewa utiisho wa kulitii hilo neno, kwa sababu Roho wa Bwana ameongea ndani yako. Lakini usiogope kama umeshagonganisha migongano. Katika kitabu cha Yakobo anasema mtu akipungukiwa na hekima na aombe. Haleluya. Wangapi wanasema tuombe hekima kupunguza migongano kwenye familia, kwenye kazi, kwenye kanisa? Hekima ikifunika, nataka nikwambie mambo yako yatanyoka. Kuna mtu hana hekima hata kwenye biashara yake. Mteja amekuja anafyatuka neno. Mteja anasema kwa nini ununue hapa wakati na hapa kuna kitu kama hicho? Neno la hekima linatusaidia hata kwenye biashara, hata kwenye mahusiano ya kawaida kabisa. Mungu akusaidie neno la hekima, Mungu anisaidie neno la hekima, kwa sababu limetolewa ili kumfunua Roho Mtakatifu kama yuko katikati yetu. Utajuaje mahali Roho Mtakatifu ameondoka? Kuna roho mgeni anatenda kazi, maana kila kitu kinachotendeka kina roho nyuma yake. Sasa ni Roho Mtakatifu au ni roho yule mtakafujo anayemilikiwa na ufalme wa giza? Maana yule hajawahi leta utulivu hata mara hii. Biblia imesema hakuna amani kwa wabaya. Sio wao, ile roho inawasurutisha kutokuwa na amani mahali.
Ni vurugu kwenye familia, ni vurugu kwenye kazi, ni vurugu kwenye kanisa. Hakuna amani kwa sababu roho atendaye kazi ndani yake sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka hekima ya utulivu. Ameachilia kipawa ili kuleta hekima ya utulivu mahali. Haleluya. Si tumeangalia hapa kidogo kwenye somo la Sunday School kwamba kuna mtu alikosa tu neno la hekima, mambo yakawa sio mambo. Sisemi unaweza ukashambuliwa, lakini kuna namna watu wote wajua hapa huyu ndio amekosa nini? Hekima. Haleluya. Wamama hoye. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu tunatakiwa kuomba ni akina mama roho ya hekima ndani yetu. Kwa sababu nataka nikwambie, sisi ndio tunatengeneza tabia za watoto, sisi ndio tunatengeneza muundo wa familia. Baba akiwa kichwa, wewe uko na watoto masaa yote. Ukikosa neno la hekima unazaa kizazi kisicho na hekima mwendelezo. Wababa hawanaga maneno mengi nyumbani. Wamama ndio tuna maneno mengi na hatukosei, tumepewa hiyo nafasi na Mungu kabisa. Lakini inawezekana tukaitumia vibaya kwa kukosa neno la hekima ndani yetu. Tukainua uchonganishi kwenye familia badala ya upatanishi. Tukawafarakanisha watoto na baba yao badala ya kuwaambatanisha na baba zao. Kinini kimekosekana? Neno la hekima. Na neno la hekima, kumbuka, umeambiwa linakuja maalum kwa ajili ya matatizo. Sijasema hapo kwenye hiyo nyumba baba huyo hana matatizo, ana matatizo. Lakini matatizo yake hayafanyi uondoe neno la hekima ndani yako. Matatizo yako hayafanyi umfarakanishe na uzao wake. Nini kinatakiwa? Neno la hekima kama karama kutoka kwa Bwana. Maana kuna vituko unaweza ufanyiwe ukajaribiwa kuropoka kuiweka hekima pembeni. Kumbe ukifikiri unamkomoa huyu Bwana, unakomoa kizazi chako, ndio kina adapt hiyo tabia, kinaenda nayo, kinakuwa nayo. Ndio maana tunahitaji sana wazazi ambao tumepewa neema, tupo hai. Jitahidi kwa watoto wako, ambukiza neno la hekima. Mfundishe mtoto kuongea katika ustaarabu wa Roho Mtakatifu. Mfundishe kuongea, mbona anafundishika? Roho Mtakatifu anafundisha. Kunyamaza sio jibu. Ni hatari sana kizazi cha sasa. Mama unakutana amekosa neno la hekima, anasema kabisa, yani huyu mtoto msimguse, mkimgusa hapa hatulali, tusimguse. Halafu huyo ni mama mwenye nyumba anasema mtoto usifanyeje? Ataguswa vizuri, ataguswa vizuri kwa sababu yuko ndani ya himaya. Mama, usipoteze nafasi yako. Hata kama hujui kuongea maneno mengi, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie neno la hekima litakayomgeuza huyu mtoto. Naona anaanza kuiga tabia za ugenini, anaanza kuisha maisha ya ugenini ambayo sio ya kwetu humu ndani. Bwana asifiwe. Hofu na uoga unakusababishia, unainua kizazi ambacho hakishauriki, hakielekezeki. Lakini aliyesababisha ni nani? Ni mama. Biblia ikasema mwana mpumbavu ni mzigo, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumgeuza hakuyafanya. Hii. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni mzigo kwa mama yako. Maana hata kama uishi na mama yako, kule uliko watu wanasema mzigo wa mtu fulani. Oh, mzigo wa mtu wa mama wenzangu, tuko razi tupokee mizigo. Wangapi wanasema neno la hekima leo lazima tupate kutoka kwa Bwana, iachiliwe ndani yetu, hofu na mashaka yaondoke, tumtengenezee Bwana kizazi. Hatutatengeneza. Kuna watu wasomi kabisa, lakini neno la hekima limekosekana. Hiki kitu nimewambia kinaletwa mahususi na Roho, hakiletwi na elimu za dunia. Kuna watu wana elimu nyingi sana, lakini neno la hekima linalotoka kwa Bwana ama hakujua kama linatakiwa kama hitaji kuomba. Mimi nataka nikwambie kama kuna hitaji kubwa tunatakiwa ni neno la hekima. Neno la hekima linajenga, neno la hekima linaimarisha, neno la hekima linakuza, neno la hekima halibomoi, halijawahi bomoa hata siku moja. Lenyewe lina kazi ya kujenga, ya kujenga.
Nilivyoamini kwamba hili neno ni la kujenga, ni la kujenga, niling'ang'ana na kumwomba Mungu, nahitaji neno la hekima. Neno la hekima. Unajua hadi mwaka juzi Mungu akanipa kitu kwamba niitishe wanawake tuite usiku wa mwanamke mwenye hekima. Kama watu wana usiku wa fiesta, wana usiku wa nini, si kwa nini tusiwe na usiku wa mwanamke mwenye hekima? Tufundishane hekima ya Bwana inavyotakiwa kwenye maisha ya nyumba moja moja. Ndio maana unaona kanisani tunapata vijana wajeuri, wametoka kule kwenye malezi yaliyokosa hekima, wanaleta hiyo hali mpaka kwenye madhabahu ya Bwana. Tunahitaji neema ya Mungu itusaidie kuachilia neno la hekima ndani yetu. Nikiongea mtu aseme mama amefanya nini? Baba akija kuongea atajua baba amefanya nini. Akianza kudharau mama, ukiongea subutu, sahau kama ataheshimu neno la baba. Atakaa tu kwa hofu, kwa utisho, kwa sababu baba ni mkali, lakini kulielewa neno la baba ni kazi kwake. Haleluya. Bado tunapendana katika Bwana. Haleluya. Haleluya. Na ninaposema mama, usifikiri mpaka uzae watoto wako. Wale unaosogezewa kama mama, wewe una tayari una jukumu. Kisha kuwa tu mwanamke jinsia ya kike kosa. Hapo hapo unahitaji neno la hekima. Lianze kukuzunguka na wewe karibu yako, karibu yako, ili kusolve problems zinazotokea kwenye familia, zinazotokea kwenye kanisa, zinazotokea kwenye jamii. Utakuwa wa kumaliza matatizo, sio kuanzisha matatizo. Ngapi wanatamani kumaliza matatizo kwenye jamii, lakini sio kuanzisha. Yanapoinuka yawe na mtu wa kuya. Jipeleleze moyoni mwako, mara ngapi umekuwa chanzo cha tatizo kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye jamii. Hata kama sio chanzo, basi umepata neema ya kutuliza hicho tatizo kilichoanza. Maana unaweza usiwe chanzo lakini ukamaliza kilichoanza. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijasema kwa baba neno la hekima halitakiwi, linahitajika sana sana sana. Nimedili na wanawake kadri Roho anavyonisisitiza, maana wamama ndio tuko na watoto mara nyingi na saa zote. Hata kama ukawa mfanyakazi bado una muda mwingi na watoto kuliko baba. Tuko pamoja kwenye neno la hekima? Wamama tuko pamoja? Anasema hakuna mtu aliweza kushindana na ile hekima iliyokuwa ndani ya Stefano. Aliongea maneno kiasi watu wote wanasema ni kweli tunatakiwa kumuua, lakini mbona anayoongea anaongea mambo ambayo sio ya kawaida. Alikuwa anaongea nini? Neno la Mungu. Alikuwa anawaeleza nini? Maisha yao yanavyotakiwa kuungana na Mungu. Kizazi cha sasa hakimpendi Mungu kwa sababu hatujawaeleza inavyotakikana. Sisi wenyewe tunaenda kwa Mungu kwa kubipu. Uwe na uhakika watoto wanaokuja hawatabipu, wataacha kabisa, hawatabipu. Haleluya. Hizo shughuli unazosema bize, nataka nikwambie watoto wako wakija watamsahau Mungu na dunia itawalamba vizuri. Kwa sababu pasipo na Mungu maisha haya hakuna la kufanikiwa duniani kabisa. Acha tu hao wanaofanikiwa kwa nguvu za giza na hivi na hivi waendelee. Sisi wa Mungu tunatakiwa tufanikiwe kwa nguvu za Mungu kabisa. Kwa nini? Roho Mtakatifu atatupa neema ya kufanikiwa katika Roho. Tutaelekezwa kufanya kazi katika hekima, tutafanya mambo kwa mpango sahihi, kwa mwelekeo sahihi, kwa lugha nzuri ambayo itafanya kila mtu asikiaye maneno yetu. Ndio maana Paulo akasema maneno yenu yakolee munyu, yamfae kila, sio aliyesema vizuri, hata aliyesema vibaya la kwako likitoka limfae, hata naye kuwazia mabaya la kwako likitoka limfae. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema Yesu, naomba neema ya kunijalia neno la hekima. Hakuna linaloshindikana kwenye dunia hii. Neno la hekima linapokuwa katikati yetu, ndani ya kanisa, ndani ya nyumba yangu, mahali ambapo nyumbani kwako unaona kuna shida, leo neno la hekima linaachiliwa.
Utakaposema tu Mungu ataingia moja kwa moja kazini, maana najua karama yake inatenda kazi. Umeiheshimu na umeitendea